Tumalizie kurasa kwa hili. Meya wa Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Mstahiki Omary Kumbilamoto amemtembelea nyumbani kwake mfanyabiashara maarufu hapa nchini Azim Dewji ambaye alipata ajali ya gari tarehe 26 ya mwezi uliopita katika kijiji cha Nyaminywili wakati alipokuwa akielekea Rufiji kuhudhuria uzinduzi wa mradi mkubwa wa umeme. Mstahiki Meya wa Ilala pia ametumia nafasi hiyo kutoa sadaka ya mbuzi kwa mfanyabiashara huyo ambaye akizungumza mara baada ya kumjulia hali, Kumbilamoto amesema Azim Dewji amekuwa mfanyabiashara mwenye kuiletea nchi faida kubwa inayotokana na biashara zake, hivyo ameona ni vyema kumtembelea na kumtakia afya njema.
Lakini kilichonipa faraja zaidi ni mara ya kwanza nilipoenda kumuona yupo Muhimbili. Kwa hali ilivyo, Sheikh Azim na marafiki waliokuwa nao alikuwa na uwezo kabisa kwenda kutibiwa London au kwenda kutibiwa Marekani, lakini akaamua kwenda kutibiwa Muhimbili, na pale Muhimbili ndio unaona alama ambayo aliyoiacha Mheshimiwa Rais kitendo alipoingia madarakani kwenda kuboresha kwanza hospitali ya Muhimbili. Faida yake tunaiona kwamba leo kakangu Azim ameenda kupata tiba pale na hivi sasa amerudi nyumbani yuko mzima salama.
Nashukuru sana kwa mheshimiwa na nyote mliohudhuria hapa kutusaidia na kumwombea ndugu yetu Azim Dewji, na nashukuru sana kwa mheshimiwa kutupatia sadaka ya mbuzi. Nakushukuru sana na serikali pamoja kutusaidia na kutuangalia vizuri sana.
Kwa hiyo walinipiga MRI na nini, kwa hiyo wakaiona kwamba kuna mfupa mmoja ambao umepata ufa. Kwa hiyo wanasema siruhusiwi kukaa, nilale miezi 3 hivi hivi, lakini naweza nikatembea, lakini kukaa wamenikataza. Kwa hiyo itabidi niendelee. Dawa yake ni kulala tu, dawa yake haina vidonge wala nini. Vidonge ni kwa ajili ya maumivu tu.